Habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, karibuni tena katika kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili, na kama kawaida yetu huwa tunakuwa na awamu mbili kwenye kipindi hiki. Awamu ya kwanza huwa tunakuwa na mgeni ambaye ni mwanamichezo au mchezaji aliyewika, aliyevuma, aliyetamba katika medani ya michezo nchini kwa takriban muongo mmoja kuendelea, na baadaye katika awamu ya pili huwa ninaungana na wachambuzi wangu kwa ajili ya kupitia, kutathmini, kujadili masuala mbalimbali yaliyojiri katika juma hili kwenye anga za kimichezo. Na leo hii Oktoba 28, studio hapa tunaye kiungo aliyekuwa anaweza kucheza pia kama mlinzi na beki Mwanamtwa Musa Kihwelo aliyewika kwenye klabu mbalimbali hapa nchini Tanzania, kuanzia Reli ya Morogoro, Yanga, Simba za Dar es Salaam na Tanzania Stars. Hali kadhalika akavuka mipaka ya Tanzania na kwenda nje kucheza mpira wa kulipwa. Almaarufu jina la utani inaonekana kama Dally Kimoko. Mwanamtwa Musa Kihwelo, karibu Azam Sports 2.
Asante, nashukuru Ibn Zuberi.
Hapa ni nyumbani, naona mara kadhaa umekuwa ukija, lakini safari hii ni mahsus.
Sawa sawa, nashukuru.
Karibu sana bwana.
Asante, nashukuru.
Umeamka salama, familia kwetu Kigamboni kwema huko, mji mpya.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Salama kabisa.
Na wanasema ni mji wa Obama, mji wa Trump ule kwenu Kigamboni kule, mji wa Obama.
Karibu Kigamboni bwana. Ule mji wa Obama ule.
Katika moja kati ya maeneo ambayo walisema hao wameshauzwa na eneo lako na wewe si.
Sasa hivi baba liko salama.
Kuna mtu alimegea alisema Dally Kimoko ameenda hotelini kala, anasema hamna wasiwasi nitalipa, nataka ule serikali ikishaleta zile hela atakuja atalipa. Kwema ndugu yangu, miaka mingi tangu umepumzika kucheza mpira.
Kwema, namshukuru Mungu.
Mimi nikisema Dally Kimoko Mwanamtwa Kihwelo na watu wa kariba yangu na yako wanakuwa wanaelewa, lakini kwa kizazi cha sasa hivi tunakuwa hatukitendei haki kwa sababu hawajui. Kihwelo ambaye amebakia maarufu zaidi hapa ni Julio, na ni kwa sababu ya ukocha na watu pia wafahamu kama wenzake alikuwa Mrema.
Sawa sawa.
Naam, tukianza kipindi chetu itakuwa vyema ukitukumbusha kidogo historia yako kwa ufupi. Wewe ni nani, ulizaliwa wapi, ulipita wapi wapi mpaka ulipokuja kupumzika kimpira. Baada hapo tutaendelea na maswali mawili matatu. Karibu Dally Kimoko.
Sawa sawa. Asante, nashukuru Ibn Zuberi. Mimi naitwa Mwanamtwa Kihwelo. Kama unavyojua tu mpira, nimeanza kucheza mpira toka makaratasi. Nimezaliwa mwaka 1969 Kigogo. Familia ya watoto 9 ya mzee Kihwelo, ambaye kaka yetu mkubwa alianza kutufungulia njia katika soka marehemu Musa Kihwelo, alafu akafuata Jamhuri Kihwelo Julio, akafuata Mwesa Kihwelo, akafuata Mwe Kihwelo, nikafuata mimi watano, dada yangu Tausi Kihwelo, akafuata Vangi Kihwelo, akafuata Mwavanga Kihwelo na Chaku Kihwelo. Kwa hiyo katika familia ya mzee Kihwelo sisi tuko 9 na wote tumecheza mpira. Mpaka dada yetu kacheza mpira.
Tausi. Tausi alicheza timu gani?
Alichezea kipindi hicho timu za wanawake, na alicheza netball na mpira wa miguu.
Za wanawake. Okay. Okay.
Kwa hiyo familia yetu sisi wote wana michezo.
Wana michezo.
Kama unavyojua, baada ya kucheza mpira makaratasi nikacheza mpira shuleni. Cheza shuleni, baadaye nikaenda kucheza Ilala. Kuna timu ilikuwa inaitwa Dasta ambao tukacheza na kina Shabana, nikakutana na kina Shabana Mazani, Dua Saidi, Asmani Msumali.
Dasta.
Tukacheza kule na timu ya vijana Ilala. Kipindi kile mashindano ya Yosu wale.
Yoso.
Kulikuwa watu fulani walikuwa inaitwa Jagi. Kama nakumbuka zile jezi kwa sababu ilikuwa Jagi kipindi kile.
Jezi za jagi.
Basi kacheza cheza kule. Baadaye nikacheza Express ya Kariakoo, Black People ya Kigogo. Baadaye nikaenda zangu Tabora.
Timu gani?
Benki ya Tabora.
Benki ya Tabora. Benki Kuu.
Benki NBC.
NBC Tabora.
Unajua kipindi kile ilikuwa mashirika shirika, timu zilikuwa nyingi. Kwa kule nilikuwa na kina Bakari Idi.
Okay.
Basi nikacheza pale benki kama msimu mmoja. So unajua kipindi kile pale Tabora timu zilikuwa zikitoka labda Mwanza lazima zipite pale. Basi za friend match na benki pale au Tindo au Reli. Basi nakumbuka ilikuwa mwaka 89. Reli Morogoro walikuwa wanatoka zao Mwanza, ndio wametoka kupanda. Tukacheza nao friend match pale. Unajua zamani ya Bin Zuberi wachezaji ndio wenyewe wanasema dai bwana Zuberi anafaa.
Yule pale wanaonyesha ni kweli kabisa.
So sasa hivi. Kwa hiyo nakumbuka kipindi kile kina Marehemu Butinini, kina Usmani Msumali.
Duncan. Athmani Msumali.
Tukacheza friend match pale, wakaniona, wakaambia viongozi huyu anatufaa.
Kaiva huyu.
Basi Reli wakanichukua. Sasa kipindi 89.
Mwaka 89 hiyo.
Sasa kipindi hicho ndo nachaguliwa timu ya mkoa Mashujaa Tabora, tunakwenda zetu Tanga Taifa Cup.
Tabora. Maunyanyembe. Ehe.
Sasa tunakwenda Taifa Cup, na maana nikitoka kule mimi ndio niende Morogoro.
Ukajiunga na Reli.
Sasa kipindi tunakwenda kule katika mashindano Tanga, tunarudi ndo Gama, Lawrence Gama anakuja anaanzisha ile Milambo. Kwa hiyo akaambia kuna mtu mmoja hapa anaitwa Mwanamtwa Kihwelo, lakini da kashaondoka kaenda Reli Morogoro. Ikabidi asikitike sana. Kwa hiyo mwaka 90, 91, 92, 93, 90, 91, 92, 93 nikachezea Reli Morogoro.
93 ukicheza Reli.
Ndo 93 Yanga. Na maana 90, 92, 90, 91 na 92 nikachezea Reli Morogoro.
92. Reli.
93 ndo nikachukuliwa Yanga.
Umechukuliwa 92.
93. 93 ndo nimeenda Yanga.
Umeenda 92 mwezi wa 12.
Kwa sababu nakumbuka baada ya pale ndo nikachaguliwa na timu ya taifa moja kwa moja. Ile ambayo
Ilikuwa mwezi wa 12 unasajiliwa, unachukuliwa Yanga.
tukaenda Mwanza. Taifa, nani ile kipindi kile ilikuwa nini ile Challenge Cup na wale wa Zambia wale.
Kombe la Challenge Mwanza.
Ndo kipindi hicho nachaguliwa timu ya taifa mimi Lunyamila.
Wakakuona
Mimi nilikuwa Victoria.
Victoria.
Maana kulikuwa na kaka kuona na Victoria.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikawa Victoria.
Victoria.
Na maana wadogo tulikuwa mimi na Lunyamila.
Okay.
Wengine wote ndo kina Hussein Masha, kina George Masatu. Hiyo mwaka 93 hiyo.
92.
92, 92,
Challenge 92. Hiyo kafika kina kati 93.
93 Uganda.
Sasa nakumbuka 92 mashindano yameisha ndo wewe ulichukuliwa hapo.
Tukacheza Uganda ile. Tukachukua ubingwa. Kwa hiyo baada ya kutoka pale nikacheza pale.
Sasa hapa kwenye Yanga, hebu tukumbushe uliendaje Yanga? Ulikuwa kwenye kambi ya timu ya taifa Mwanza. Victoria wakatolewa mapema, hawakwenda kwenye hatua za mtoano. Wale Kakakuona ndo waka advance. Kuna baadhi ya mafaza wakachukuliwa kutoka Kakakuona wakaenda kuongezwa kule.
Wakaingia finali. Wae.
Na ndo pale ndo tetesi zikaanza. Kihwelo mwingine anakwenda Yanga.
Sasa pale unajua zamani hawa wafadhili wetu Azim Dewji, Gulamali, kipindi kile wakati mnacheza walikuwa wanafuata sana wachezaji kwenye timu ya taifa. Kuanza kuona hawa wanapishana kambini. Basi akaja Gulamali pale ndo tukafuatwa mimi na Lunyamila. Ndo tukaenda Yanga ile. Basi nikacheza Yanga.
Wanakuchukua kama beki wa katikati.
Walinichukua kama yani nilichukuliwa kama kiungo kwa sababu mimi leli sana sana nilikuwa nacheza kiungo.
Kiungo, kama kiungo. Nakumbuka kwa sababu kipindi kile mtu mzima Isa Athmani Mgaya ndo anaelekea ukingoni, na wazo likatoka kwa walimu wakasema yule kijana atatufaa.
Alikuwa anaelekea ukingoni.
Kwa sababu kwanza alikuwa kijana mdogo naibuka na Isa ndo marehemu Isa anamalizia malizia.
Sasa ndo alikuwa anaondoka ondoka Marehemu Isa.
Lengo uende kumsaidia marehemu Isa.
Basi nikacheza pale nikachukuliwa kama midfield na Lunyamila akachukuliwa kama winga.
Winga.
Sasa kwa sababu tulivyotoka pale ndio Uganda sasa.
Uganda 93 klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati.
Mechi ya kwanza tumecheza na,
Mkaenda na meli ya mizigo. Mbona hiyo na uisemi? Shekhe, mligeuka magunia nyinyi.
unajua ile safari kwa kweli nikiikumbuka, la hapana. Sasa sisi ndo wadogo.
Ndio.
Tumeomba na basi hilo hapo na 5,000 hii mkaache nyumbani, kama una familia au vipi utajua mwenyewe.
No, Dar es Salaam hiyo.
Klabu Yanga pale.
Yanga makao makuu. 5,000 peleka nyumbani, pandeni basi paka Mwanza.
Mpaka Mwanza. Kama
Barabara ya zamani ile mbaya na ule mlima wa nini ule?
yani sisi tumecheza mpira katika mazingira magumu.
Mlima wa nini ule? Ule mlima ukipanda unasoma dua, ule mlima ule kwenda Mwanza kwa kuna mlima fulani.
Mnaujua ule mlima Sekenge, mlima Sekenge.
Sekenke.
Basi kaambiwa bwana anataka apande, hela ndio hii hapa 5,000, asiyetaka aondoke zake.
Asiyetaka aende akapumzike na mke wake.
Kwa sababu hii hata usiposhiriki kule hatujashuka daraja, tutacheza ligi. Sisi tumekaa wadogo tunasikiliza kazi zetu itakuwaje.
Tucheze leo. Tupandeni basi.
Mwisho wa siku walipopanda wakubwa na sisi tukapanda. Tukaondoka zetu mpaka Mwanza. Tumeishi maisha ya taabu sana.
Ndio. Kufika Mwanza mkapanda meli ya mizigo, mkaunganisha meli ya mizigo.
Wenzetu pale kabidi kwanza tucheze friendly match pale, tupate pate senti kidogo.
Ndio, kama mikoani mlienda kuganga.
Tukaenda mpaka mikoani huko, kuna sehemu sintosahau maishani.
Tafuta tafuta hela za maji nini.
Tumerudi kwenye kivuko, kivuko kimeshaondoka muda, bidi tulale pale. Mbu hatari shehe wangu. Basi kabidi tuvumilie hivyo hivyo. Tukatoka tukapanda meli ile, tukarudi zetu mjini. Tukacheza mechi na timu ilitoka nje nafikiri, sikumbuki ile timu. Tukacheza mechi pale tukamaliza, tukapanda meli ya mizigo, tukaenda zetu Uganda. Wenzetu Simba walikuwa na mwewe kama kawaida.
Sawa sawa. Simba na Mweo wametoka Dar es Salaam, wamefunga mikanda kina Hussein Amani, kina George Magere.
Na kombe lao, make wao ndio walikuwa mabingwa. Basi kwenda kule mechi ya kwanza tukacheza na Villa tukafungwa tatu.
Tatu.
Fungwa tatu mechi no Mwakalebela, Kenny Mkapa, Mtenda Wema, Wile Martin, Isa Asmani, Mogela, nani Method, Saidi Mwamba, Mohamed Hussein, Lunyamila.
Fullback mbili Mwakalebela.
Basi baada ya mechi kufungwa tatu
Kocha marehemu Mzee 7000 Bundesi na Charles Boniface Mkwasa.
niko na Boniface. Basi mechi inayofuata sasa tunakuja kucheza na Malindi.
Ina maana lazima tushinde.
Malindi anao Shad Mohamed.
Wameenea.
Full mziki.
Wameenea, Malindi lazima tushinde.
Hiyo lazima mshinde muende Ama mtolewe.
Tukidraw tumetoka.
Na Malindi ilikuwa iko full mkoba.
Wameenea. Basi nakumbuka mpaka kipindi cha pili Malindi akawa anaongoza goli moja.
Hiyo ndio mechi wewe ulianza.
Nimecheza midfield namba 8.
Namba 8.
Nilianza.
Namba 2 kama kawaida Mwakalebela.
Namba 2 Mwakalebela, 3 akacheza Ken. Pale kati ikabidi acheze Isa Sumani, Mesud Mogera na yule Mtenda Wema.
Isa akacheza namba 5 sasa.
Isa akacheza 5.
Baada ya ule kushindwa.
Mtenda Wema akacheza 4, Mesud Mogera.
namba 4.
Na maana pale akawa katoka Wile Martin.
Wile Martin. 3 Mkapa kama kawaida.
3 Mkapa, namba 8 akacheza mimi. Kule mbele kama kawaida. Wale Malindi mpaka kipindi cha pili wanaongoza goli moja. Bado dakika kama 10 nakumbuka mpira uishi. Tukapata goli la kusawazisha.
Marehemu Saidi.
Saidi Mwamba. Bado dakika kama 2, maana hiyo draw tumetoka. Bado dakika kama 2 au 5 mpira uishi. Saidi Mwamba anafunga goli lingine. Tukawatoa Malindi.
Mungu amrehemu bwana.
Sasa kipindi tunacheza wale Simba wenzetu washashinda mechi ya kwanza, wamekaa nje, mipira ikija wanacheka. Amba mtaenda
bwana njoo chukulie mzigo mpelekee wife.
nyumbani. Kaambia sawa.
Sawa.
Basi tulivyopigana kwamba sawa wanaume tumeingia kazini. Wao wakaja wakafungwa na Express 2-2.
2-2.
Wamefungwa 2-2, sisi mechi inayokuja sasa tunakuja kucheza na Express yao.
nusu finali na Express yao Mkawakalisha.
Sasa mechi hiyo nani, Selemani Mkati anaumwa, Joseph Lazaro anaumwa, Mwakalebela anaumwa.
Mwakalebela
Sasa kocha Zoe Saba anauliza nani atacheza namba 2. Akanifuata Mogera. Akamba sikiliza, wewe midfield. Na kama midfield na maana unaweza ukacheza fullback pia. Ngamba da. Hiyo mimi wala sina tatizo. Niliitwa Shabani Baraza mimi.
Sasa leo unaipata siri kwamba kwa nini ulikuwa unacheza fullback, sababu ya mtu mzima Zamboni Mogera.
Na kama mimi niliitwa Shabani Baraza bana. Enzi ya udogo wangu.
Ala?
Wala haina tatizo.
Shabani Baraza wale msema watu wengi wa Shabani Baraza ni beki wa zamani wa Simba namba 2 na timu ya taifa. Alicheza miaka ya 70. Huyu ndo alikuwa kwenye kikosi cha timu ya Simba kilichoifunga Asante Kotoko Ghana na kilichokwenda kutoa na jasho na Bera ile Kubla mwaka 74. Naam. Kwa mambo sawa, endelea.
Niliitwa Shabani Baraza. Kwa hiyo haina tatizo.
Si mchezo.
Nikamwambia nipeni jezi. Basi nilipopewa ile mechi tukashinda goli 2, fullback 2-2.
2-2.
Tumeingia finali.
Saidi Mwamba Kizota.
Saidi Mwamba. Tunakutana na Villa.
Villa.
Kabidi nichukue tena fullback mimi. Na nikafanya sana kazi.
Vibaya vibaya, unatembea unateleza mimi na majalo.
Nakumbuka bado dakika kama 5 mpira uishi. Ulipigwa mpira unaenda wavuni. Sasa kama 10 hivi wakamvaa Rifat Saidi. No, Nemes. Kwa hiyo ule mpira ukawa unaenda taratibu taratibu. Mimi nikasema huyu kagongwa, anaweza kwa refa akapiga faulu. Refa kwa aja niokoe mpira na uache, niokoe na uache. Ule mpira unazidi kwenda. Umefika kama hapa ndio uingie wavuni. Nikaenda nikaucheza. Refa akasema kona bwana. Basi wakaja kunipongeza pale kina Kenny nani, mtangazaji alikuwa Dominic Chilambo yule mwanzo.
Dominic Chilambo.
Akanani sana ile. Basi tukacheza, zikapigwa kona kama 5 mfululizo. Tukaokoa. Nashukuru Mungu tukashinda.
Goli 2-1.
2-1.
Hiyo mechi tamu sana. Hiyo mechi goalkeeper wa kwanza wa Yanga alikuwa Steven Nemes.
Alikuwa Nemes.
Dakika ya 9 ya 10 akaumia.
Akaumia.
Wakati anatoka anaingia kipa Nyonde Nyonde, Mwenyezi Mungu amrehemu, Rifat Said, wale Waganda wakaanza kushangilia walivyoona umbo lile kembamba karefu, vinywele vile.
wakashangilia Alifanya kitu kimoja ambacho akawakatisha tamaa.
Alivyoingia tu akakunguta shuti moja akada kwa mkono mmoja.
Kwa mkono mmoja.
Afu akauzungusha na kidole kama kawaida yake.
Akaika hivi.
Mungu ampumzishe kwa amani milele Rifat Said.
Kumbe huyo alioingia Basi tukachukua ubingwa tukarudi zetu hapa.
ndo watu bwana.
Mwaka ile ilikuwa 94. Mimi nimesafiri na timu ya taifa. Tumesafiri na timu ya taifa. Unajua kuna viongozi wengine sio wazuri kuwataja ambao ndio walifanya, huyo kiongozi ndio alifanya baadhi ya wachezaji wengi wa Yanga kwenda Simba. Na yupo mpaka leo, lakini sio vizuri kumtaja mtu.
Ndio.
Basi akawa basi ana chuki chuki zake binafsi. Mimi nilivyoenda kule na timu ya taifa akasema bwana mtu wa Kihwelo kasema anaenda Arabuni tumkate. Mimi nimeenda kule na timu ya taifa tumecheza mechi, narudi na bwana umeachwa. Nimeachwa, naachwa dakika ya mwisho. Haya. Simba kumbe walikuwa wananitaka muda mrefu. Baada ya kuachwa mimi Simba nasikia nimeachwa, akaja akanichukua. Naachwa leo mimi natua leo, tunatua leo kutoka Kenya. Simba baada ya kuona kuachwa akatumwa Jabiri Shika Mkono na Azim Dewji, nafuatwa na gari nyumbani, naambiwa toa na mizigo.
Nishamjua huyo kiongozi.
Toa mizigo yako hapa tende, naenda kupangiwa nyumba nyingine.
Na alitumwa na Azim.
Alitumwa na Azim, napelekwa nyumba nyingine, nahamishwa nyumbani kwa Yanga, na pelekwa tulikuwa na mimi Lunyamila na Mohamed Hussein. Nahamishwa nyumba nyingine Magomeni kule kule. Kesho yake tunaondoka mimi na Kasim Dewji Tunakwenda zetu Sudan. Kwenye hii ambayo Kagame.
Challenge kikombe la Mashariki na Kati.
Afrika Mashariki hata sasa hivi Kagame.
Ndio ile nani Mwameja akataka kugombana na Afiz nani?
Afizi yale ile goli lile. Basi kaenda mimi nikacheza Simba, ndio ni kisa mimi cha kwenda Simba. Ilikuwa mwaka 98.
Kwa hiyo zile nne wewe hazikukukuta Yanga.
Zile nne.
Goli nne mlifungwa na Simba wewe ukuwepo.
Zile nne mimi niko Simba.
Uko Simba, okay.
Niko Simba lakini sikusajiliwa.
Sawa sawa.
Maana mimi baada ya kwenda Sudan kwenye mashindano yale niliporudi nikawa niko na Simba kwa sababu nilikuwa usajili kwa ushakwisha. Kwa
Sawa. Umecheza Simba Mwanamtwa, umecheza Simba baadaye ukaondoka Simba ukaanza safari za nje.
Nikaenda zangu Mauritius na Ali Yusuf Tigana mwaka 97.
Mauritius, eh?
Nimeenda Mauritius nikacheza kule nikarudi hapa. Nilirudi hapa.
Ukajiunga na Simba tena.
No, nilirudi hapa kutoka Mauritius nikaenda nani? Mtibwa.
Mtibwa.
Unajua kipindi kile mtu unasajiliwa unasema bwana nitakupa 2000, unapewa 1000 afu baadaye hauna mkataba mna nini?
Nakumbuka. Nishakumbuka. Mmerudi nyinyi Yanga wameingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Uko unatajwa wewe uongezwe na Yusuf Macho, Modesti, Shabana Ramadhani.
Nika Modesti Monja Liseki.
Kwenye plani za Yanga Shabana Ramadhani ya kuwepo. Sawa eh? Ulikuwa uongezwe wewe, Yusuf Macho na Monja.
Na Monja.
Sasa baada nyinyi kukosekana na Macho, Macho mambo vibaya alizingua.
Sasa mimi nikawa nimekuja na kambini, nikawa nipo kambini.
Na ulijiunga na timu kabisa, nakumbuka mazoezi umefanya.
Nipo kambini kabisa, kambi tumeka Kigamboni na mazoezi nafanya. Kesho tunacheza mechi.
Kambi Kigamboni, waambie watu wapi kilipo chuo cha sayansi cha saizi ndio Mwalimu Nyerere.
Tulikuwa chuo cha Mwalimu Nyerere pale. Sasa tumekaa kesho ndo mechi. Niko vizuri kabisa. Tulikuwa tunacheza nafikiri na timu kutoka Ethiopia au wapi. Na ambao bwana mimi siruhusiwi kucheza, ETC yangu haijafika.
Haijafika.
Basi
Mtibwa hakuchelewa, Jamal Baiza kipindi hicho mwaga mwaga.
wakaja wakanichukua Mtibwa nikacheza.
Ulivyokuwa na bahati na hela utafikiri umezaliwa nayo.
Hela yenyewe ilikuwa hela shehe wangu. Ilikuwa basi tu ndio hivyo. Basi ikabidi nicheze pale Mtibwa kama mechi ngapi hivi, tano kama hata tano hazijafika.
Ulimalizia msimu na
No, nimecheza mechi kama tatu au nne. Nikaenda zangu Austria.
kaondoka tena Austria, ndio.
Nikaenda Austria, nikacheza kule Austria.
Okay.
Nikacheza kule nikarudi hapa. Sasa nakumbuka wakati narudi, nilienda mara kwanza hiyo 98.
Mwaka 2000 sasa hivi. Ndio.
Nilivyorudi tena nikaenda tena 99. Nakumbuka mwaka 2000 narudi, niko transit kati ya Uingereza, nikakutana na Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete.
Ndio, hiyo naikumbuka sana hiyo.
Nikakutana na Jakaya bwana pale. Sasa wakati tupo kwenye ndege tu transit pale tumefika pale, si unajua ile connection za ndege za Afrika wengi pale una subiri Kenya, su wapi wapi. Mkifika pale mnaenda mnaacha Kenya, kila mtu anaondoka kwake. Sasa wakati nipo kwenye ndege na muona mzee Mtawa anapita. Nikamfuata nikasalimia naye. Unatoka wapi? Natoka Austria. Nikamwambia rafiki yako umemuona? Nikamwambia maana alikuwa anakuja sana Magomeni wakati nyumba nakaa mimi Lunyamila na Medicine. Kipindi kile yuko waziri mambo ya nani madini na nishati.
Madini.
Basi nikamwambia sijamuona, akamwambia basi yuko juu kweli. Baadaye ndege vondoka, nikamfuata juu, tukanataniana, vipi natoka wapi? Natoka Austria. Sasa nikamwambia Simba wameniita, akamwambia we sitaki kusikia. Tukutane nyumbani.
Tukutane nyumbani Jangwani.
Basi tulikutana Nairobi, nani Nairobi pale. Basi kweli nilivyoshuka yeye akaondoka zake usiku, nikaenda kwake. Akaitwa Kifukwe kipindi kile na Chanji.
Kamaliza kusaini Yanga.
Nikasaini, ndio nilivyorudi Yanga tena hiyo 2000 hiyo.
Elfu ngapi mwaka gani? 2000. Okay.
Basi nikacheza cheza Yanga pale.
Lakini kabla 2000 ulicheza Simba tena hapa. Ile paka mlikwenda Arusha na Tigana.
Yani mimi natigana ile ndo tukaenda Mauritius sasa.
Sasa ile Arusha ile kuna zengo lilitokea pale.
Ile ndo ile ndo sasa lile zengo ile
Uliambiwa wewe ulipewa hela na Yanga ukamuumiza mama meja mazoezini ili asidake.
na Yanga. Sasa lile tatizo unajua lilikuwa vipi? Yule Kasim Dewji mwanzo alitupeleka Mauritius.
Ndio.
Si unajua ndo mara ya kwanza hatujui mkataba la nini. Tukaenda. Sasa kilichotokea akaambiwa tena nataka wale watu tena waje. Anatuambia nyinyi mabidi muondoke mwende mtamba, tutaondoka vipi, mikataba iko wapi? Hatujui chochote. Sasa pale akaweka ile beef wanasema wenyewe. Kwa hiyo timu tunaondoka tukaenda kuweka kambi Njueni tukaenda Arusha. Sasa Arusha tumecheza mpira tu. Kumbe unajua huyu Kasimu na huyo unamtaja walikuwa karibu sana. Kwa hiyo wakatengeneza kama mipango fulani ili sisi tuonekane vipi. Wewe umeona wapi Tigana afunge goli, mimi ndo nimetoa pasi. Alafu mimi captain. Alafu nitahujumu vipi timu?
Ni kweli nakumbuka ile mechi Arusha wewe ndio ulifunga goli.
Mimi ndo captain, Tigana ndo kafunga, mimi ndo nimetoa pasi za magoli zote.
Alifunga goli Tigana pasi ya kwako. 1-0 ilikuwa 2-1.
Sema kwa sababu 2-1 tulifungwa kwa sababu kipa wetu mimi nagawa chakula Namtafuta hii lunch box ingia nani? Kipa kajifungia chooni toka saa 4 saa 5.
No.
Miraji Juma anaogopa. Mohamed kashajivunja.
Miraji kajifungia chooni anaogopa.
Anaogopa. Kajifungia, namtafuta hii nani, namtafuta simuone. Na anakuja kuibuka sasa ngapi? Bwana wewe vipi? Usiogope, tu mechi ya kawaida. Akaja kufungwa goli na ule Tindo sio nani mbali, pigwa shuti la mbali goli la pili.
Vincent Tendwa goli la mbali.
Vincent Tendwa goli la pili. Umeona? Kwa hiyo tukafungwa 2-1.
Goli funga Azizi Anta na Tendwa na Tigana.
Na Tigana pasi nimetoa mimi. Sasa iweje tena mimi unaambia nimehujumu?
Nakumbuka sana. Tena pasi ile ule uwanja afu ulikata ile curve ile.
Hapo nimetoka na nini Mimi fundi mpira kama baskeli tu.
Sasa hivi unaweza? hata kufanya mguu hivi unaweza
Mpira kama baskeli. Mnichukue timu yenu siku moja afu mtanisajili moja kwa moja.
Haya sawa.
Umeona bwana. Basi sasa kabla ya mechi yule Shungu ananiambia wakati naenda kupiga kula pa kama kapteni. Akanambia leo ndo mechi yako ya mwisho.
Ukimaliza hapo unakuja huku.
Unakuja huku. Sawa. Kwa hiyo baada ya kutokea matatizo yale, mimi kwangu ikawa sawa.
Fresh tu.
Nilipofika kambini, mimi nikamwambia bwana nigeni mipira yangu. Nilikuwa nadai nikachukua mipira yangu kwa sababu ilichezewa. Ndio kipindi hicho nimetoka Australia nani mwanzo. Ile mipira yangu ile yani mpaka leo nasema sijalipwa hela yangu. Maana nirudi na mipira mikali sana. So unajua kule mipira na mipira yangu ndio ilikuwa inatumika.
Na kipindi hicho mipira hatuna.
Basi mimi nikamwambia mimi basi tena timu. Lakini wakati huo na malengo yangu.
Ukaenda Yanga sasa hapo. Ndio mkacheza mpaka club B, mlibakia kidogo muingie ligi ya mabingwa. Mmeanza vizuri ya wewe.
Tumeanza kule na nini na leo hapa tumetoka 2-2 na Highlanders. Kule kwao tukawafunga. Ikatokea tatizo. Tukaingia kuja kucheza na nani?
Tena mechi ya Mwanza na kwa goalkeeper nasikia akapotea.
Na mechi
ya Mwanza na Mamelodi Hivi maana ilikuwaje?
Sundowns. Kwao ilikuwa 3-2.
Mlikuwa mna marehemu Ismail Suma 3-2, Dimosha afunga magoli yote mawili yale.
Ya kule. 3-2. Ina maana hapa sika tukapata goli moja.
Goli moja tu mfuzi.
Tupite.
Lakini mkatoa draw 3-3.
3-3. Goalkeeper alikuwa Doimuki.
Lakini ilikuwa dake marehemu Suma.
Alikuwa Suma ndo dake.
Akajivunja.
Akajivunja akacheza Doimuki. Ndio kwa kweli magoli yote.
Mwingine Chachara alikuwa nini? Chachara alikuwaje? Chachara alikuwa anaumwa au ndo alikuwa na kadi?
Chachara alikuwa nafikiri
au daka mechi ya kwanza kule kwao Chachara.
Kule nani?
South Africa.
South Africa alidaka nani? Alidaka yeye Doimuki.
Ah bwana. Okay.
Alidaka Doimuki. Mechi zote alidaka yeye.
Okay. Sawa, tuna dakika 3 tunazimalizieje? Hebu nipe sasa mafanikio yako upande wa timu ya taifa. Kumbukumbu zako nzuri ni zipi? Kushinda challenge mwaka 94 Kenya?
Ndio. Nakumbuka kwanza ile mechi challenge ile nakumbuka nacheza finali. Siku hiyo mimi nacheza na babangu anazikwa.
Mwenyezi Mungu amrehemu Mzee Kihwelo.
Wakati unajua mimi ndugu zangu walikuwa hata mzee mwenyewe walikuwa na roho ngumu sana. Sababu nakumbuka niko Yanga nacheza, mtoto wangu kazikwa kama leo. Kesho tunacheza Simba na Yanga taifa. Tunashinda goli 2.
Sawa, mafanikio ya timu ya taifa. Kuna kitu mtu amenitumia message amenikumbusha hapa. Anasema huyo kuna mwaka alimkataa mwanae Morogoro mpaka magazeti akamwandika mtoto wake akaletewa. Yule mtoto yukakua baadaye ulikondoka
bwana. Unajua kwanza mimi napenda sana watoto. Sana. Hata nyumbani kwangu mimi watoto yani time zote. Naweza kukutana na watoto natembea nao. Kile kitu kilitengenezwa. Sawa eh? Kilitengenezwa kwa sababu nitakataa vipi mtoto? Hivyo kweli mtoto wako utamkataa? Kwa hiyo watu tunataka kutengeneza, wamemchukua wameenda kupiga picha sijui.
Sawa. Bwana Mtwa. Wewe umecheza Yanga. Muhesa alicheza Yanga peke yake.
Nani? Muhesa akicheza Yanga na Simba.
Alicheza Yanga na Simba.
Walocheza Yanga peke yao na walocheza Simba peke yao
ni Super na Julio.
Okay. Lakini Muhesa akacheza Simba akacheza
Sawa, okay, siwezi kumzungumzia mtu ambaye hayupo. Kwa nini wewe umecheza timu zote? Na bado ukacheza timu zote wewe ni Simba, wewe ni Yanga. Tunafahamu Julio ni Simba, Super ni Simba. Siwezi sijui kuhusu Muhesa. Lakini wewe ni Simba, wewe ni Yanga.
Bwana, kwanza hilo swali lilikuwa gumu sana kipindi nacheza. Unajua unapofanya kazi usionyeshe uko sehemu fulani. Ndio maana mimi niko wakati niko Simba nimefanya kazi vizuri na wakati Yanga nikofanya kazi vizuri.
Sasa umeshapumzika mpira.
Sasa hivi Mimi Yanga Afrika.
wewe Simba Yanga? Ah bwana.
Mimi Yanga.
Mbona ukoo wako Simba?
Sasa hiyo kila mtu na nani yake.
Hivi kwenu wote Simba kasoro wewe peke yako? Tausi najua mnyama.
Mimi mama yangu mzazi na mzee wangu. Sisi wote Yanga Afrika.
Mzee Kihwelo ni marehemu Mzee Kihwelo ni Yanga.
Mzee Kihwelo Yanga.
Ah bwana. Mbona alisema ni Simba ndio maana akataka wanaye wacheze Simba. Hata Super nasikia yeye ndo alimpeleka Simba.
Yaani mzee wetu alikuwa yani hana ile itikadi ya kwamba mtu fulani apende hiki au apende hiki. Yeye mwenyewe maamuzi yake. Yeye mwenyewe maamuzi yake. Alimpeleka pale kwa sababu ya apate nafasi ya kucheza. Umeona? Na kweli Mwalimu Musa unajua alipelekwa mpaka Yanga B na mzee.
Ndio. Alikwenda kumbe Mwalimu Musa. Okay.
Alikwenda.
Aha. Kwa hiyo Julio yeye kafuata nani sasa Urusi? Au Julio naye ni Simba wa mashaka mashaka?
Julio Simba kweli kweli, Julio Simba wa kulia. Wewe Julio yuko Dodoma huko, Dodoma FC, lakini mambo ya Simba huko kila siku yanamkera tu.
Mimi nawaambia wajinga, usajili wenyewe unafanya mbovu tu, watu wanakula hela. Asante sana Mwanamtwa Kihwelo. Naona muda na wenyewe si rafiki sana. Bado kuna dakika kama 4 na tuna mambo kadhaa ya kuzungumza hapa ya msingi nikipekua pekua. Okay, hebu niambie kuhusu tuhuma hizi za hujuma na ukiwa umezielezea tuhuma za Simba kwamba unasema zile hujuma zilitengenezwa na mtu ambaye kwamba akuondoe, lakini unakumbuka kuna mwaka ulitaka kuniletea rabsha rabsha pale Jangwani pale Kaunda. Wewe vipi bwana? Wewe unakuja unaandika kama za kibwege bwana. Mimi nimepita saa ngapi bwana? Mimi kanipita mimi yule. Yule kapitia kule. Baadaye zikaambatana na tuhuma zile ilikuja, kumbe mliitwa zikaja tuhuma za hujuma hujuma. Hizi tuhuma za hujuma na maisha ya wachezaji inakuwa kweje? Mambo haya yapo, mnapokeaga? Wapo wachezaji wanapokea rushwa kweli ama huwa watu wanataka wajisafishe kwa kuwapaka wengine matope?
Unajua kuna hivi vitu vingine mtu anataka kukuharibia tu kwa sababu anajua Zuberi kakaa katika sehemu fulani ni muharibie. Hiyo ipo. Na vingine vipo lakini ambavyo ushahidi mtu ambavyo hana. Si ndio? Alafu hela mpira haina mahakama.
Ndio.
Kama mtu kakuletea chukua.
Ila kuna watu wapokeko.
Chukua fanya kazi. Si hela mpira.
Kuna watu wapokeko lakini.
Hiyo wao watajua wenyewe. Alafu kwa mfano mtu anakuambia bwana Zuberi chukua hela hii hapa fungisha. Sasa wewe unachukua hela unafungisha, unauzi wapenzi, unauzi watu wengine. Alafu ile hela atakayokupa, ila maana wewe umefungisha, ukija nani timu gani itakutaka? Ndio maana mimi nimecheza Simba mara mbili, nimecheza Yanga mara mbili. Si ndio? Kwa sababu nilikuwa mwaminifu. Mimi ukinipa hela yako nachukua. Alafu mimi nafanya kazi. Au sio bwana? Kwa sababu hela mpira haina mahakama.
Na
Sisemi kama hivyo vitu vipo, ila nasema iwapo utaniletea mimi nachukua, nafanya kazi kwa sababu hela mpira ina mahakama. Lakini sidhani kama kweli mtu achukue hela afu afungishe timu yake. Huyo mtu atakuwa na akili. Na sidhani kama hivyo vitu vipo. Kwa sababu unaongea vipo vina ushahidi gani? Mtu gani alokamatwa akapewa hela afu anani?
Okay. Mwanamtwa, baada ya kustaafu mpira kwa sasa hivi uko wapi na unafanya nini?
Mimi baada ya kustaafu mpira, kwa sababu mpira uko ndani ya damu yangu. Mimi sasa hivi ni kocha.
Ile pipa la kokoto kule nalijua lile. Kingine
mimi ni kocha wa Ashanti sasa hivi.
Kocha wa Ashanti. Kocha ni kocha mkuu Kuna siku na leseni A, B, sijui nini.
wa Ashanti. Mimi na leseni C.
Leseni C.
Mimi kozi yangu tumesoma pamoja na Selemani Matola, Sajake Nsajigwa, Ali Yusuf Tigana, Peter Tino, Juma Pondamali, ndo kozi yetu yote. Wote
Una deserve kuwa kocha wa ligi kuu?
Assistant sasa hivi.
Assistant.
Naweza
Unahitaji kuongeza nini wewe kocha mkuu?
Nataka hivi sasa hivi nasubiri kijabii nikasome tena. Kwa sababu mpira ndo fani yangu bwana. Mimi siwezi, muziki napenda, siwezi kupiga gita au nini.
Sawa sawa. Bwana Mtwa, Tigana ni rafiki yako sana, mmeongozana naye sehemu nyingi nyingi sana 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 sana. Nini siri ya urafiki wenu nyinyi watu wawili?
Tigana ni mdogo wangu.
Hata matukio yenu yanafanana.
Tigana ni mdogo wangu. Ni kama ndugu. Unajua watu tumezamka kwa sababu safari nyingi Tumekuwa wote.
wa Dar es Salaam wote.
Kwanza kiumri anipati ni mdogo sana kwangu. Sema imetokea kwa sababu unajua Tigana anajua sana mpira na mtu anayefanya vizuri lazima umkubali. Kwa hiyo mimi Tigana nilimpendeza kwa uwezo wake wa kucheza mpira. Kwa hiyo nikawa naye karibu tu. Kwa hiyo ndio maana hata
Kuna mwanao mmoja nani Ramadhani Kilambo yuko wapi siku hizi?
Kilambo yuko Vingunguti
Vingunguti. Okay.
Unajua watu wengine wanakuwa sio watu wa kujichanganya.
Unajua jamaa mpole sana bwana.
Unajua inafika wakati unatakiwa ujichanganye. Wewe umetoka kwenye mpira basi kuwa karibu na watu ili fakeza kujiweka sawa peke yako kama Tarzan unakuwa unafeli.
Kama nani?
Tarzan.
Tarzan.
Yeye anakaa na wanyama tu.
Bwana Mtwa Musa Kihwelo. Naam, nadhani tumepiga stori za kutosha na watu wamefurahi kukuona tena. Kiungo, fundi, beki.
Mimi niseme kwanza nikupongeze Zuberi na Azam. Unajua vitu kama hivi. Kipindi kama hiki ina maana kwamba wale wapenzi wako kwamba siku nyingi hawajakuona. Si ndio? Sasa wakikuona kama hivi kumbe fulani Mashabiki wa soka.
wapenzi mashabiki.
Na
Kwani wapenzi gani kuna wale?
Sasa watu wengine wasinifikirie vibaya. Sababu na mke wangu nyumbani sasa hizi anakuwa anaangalia atakuwa tatizo kuniletea matatizo.
Wewe wapenzi wako, Wapenzi wako.
Ndio maana nasema hilo usinilete tatizo bure na familia yangu wananiangalia sasa hizi. Kwa hiyo ninachosema kwamba inapendeza kwa sababu kama hivyo wanatukumbuka, da kumbe fulani yupo. Unajua kuna wenzetu wengi wametangulia mbele yake. Mtu mwingine hajui kama mtu mwingine anaweza kujua Rajabu Msoma mpaka leo yupo.
Ndio.
Kumbe hayupo, hatuko naye dunia. Kwa hiyo vitu kama hivi inakuwa ni vizuri watu Wanatukumbuka wakituona kama hivi.
Kweli kweli.
Kwa hiyo mimi nakupongeza wewe na Azam kwa hichi kipindi chenu.
Nashukuru sana Dally Kimoko. Jina la Dally Kimoko lilitokana na nini? Dally Kimoko.
Bwana Dally Kimoko lilitokana kwamba yule Dally Kimoko ulikuwa ukimpa besi solo, rhythm anapiga.
Dali? Ndio.
Sasa na mimi namba zote nacheza.
Asante sana. Nusu ya kwanza ya Sports AM nafikia tamati namna hii. Nilikuwa na Mwanamtwa Musa Kihwelo almaarufu Dally Kimoko, mchezaji mcheshi, mchezaji fundi wakati wake, anacheza mpira hapa nchini Tanzania akiwika na klabu za Simba, Yanga na timu za taifa, kadhalika na Mtibwa Sugar. Kufikia hapa tunakwenda kwenye mapumziko, baadaye tutarejea hapa kuungana na jopo la wachambuzi wangu kwa ajili ya kupitia mijadala mbalimbali ya kimichezo iliyoibuka katika juma hili. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM kwa mara nyingine tena, Mahmud bin Zuberi, na baada ya kuwa na Dally Kimoko katika awamu ya kwanza, tajiri wa biashara ya kokoto kule kwetu Kigamboni, maarufu kwa biashara ya kokoto, ana fuso lake moja kubebea kokoto. Mimi wakati fulani alishabebea kokoto zangu anipelekea site yangu huko, sio yeye anabeba na dereva wake wanafanya hizo kazi, inapaki Mji Mwema pale. Kwa hiyo ukiona shida kubebea kokoto mtafute tu, ama vifaa vya ujenzi vya jamii ya michanga michanga, Dally Kimoko, tangazo la biashara bwana, nampa ofa hiyo. Sasa ni wakati mwafaka sasa nikigeuza kitu changu na kuwageukia wachambuzi wangu kwa ajili ya kupitia mijadala ama kujadili mambo mbalimbali yaliyojiri katika anga ya kimichezo katika juma hili. Habari zenu ndugu zangu, naona mko vizuri kabisa.
Nzuri za asubuhi. Alhamdulillah.
Pressure ya Clasico ikoje?
Ipo.
Mbona mnatazamana? Tufahamiane basi. Tufahamiane.
Wengine si Atletico,
Kwamba
Tufahamiane.
wengine si Atletico.
Tufahamiane.
Kwa tuna pressure sana.
Uzuri mnawajua, mnajaribu kuficha watu watazamaji wasiwajue, lakini mimi nawajua. Naam, jamani, ligi kuu inaendelea leo.
Sawa sawa.
Baada tulicheza ligi katikati ya wiki.
Ndio.
Weekend hii jana kwa mara ya kwanza baada ya kipindi kirefu, Jumamosi napita hivi hivi. Viongozi wa TFF waliamua kula weekend jana, viongozi wa TFF na bodi. Ya imepita hivi hivi. Jana nilikuwa na sijui naonaje. Naona hii hakuna ligi. Ligi jana hakuwa na mechi ya ligi nadhani. Uamini mzee?
Napata shaka kwa nini haikuwepo, lakini
Usipate shaka, jana wenye ratiba zao waliamua tusicheze mpira.
si tumecheza katikati umesema. Sawa.
Hamna shida.
Leo lakini tunaendelea, kwa hiyo bana mechi moja.
Labda jana kulikuwa na mechi nyingi za ligi daraja ya kwanza, nyingi sana.
Kwa hiyo burudani ilikuwa inaendelea.
Ligi kuu bwana.
Burudani ilikuwa inaendelea.
Ligi kuu. Kusema ligi ni ligi kuu bwana. Hizo ligi zenu nyingine za kina Ashanti hizo mnajua wenyewe hizo.
Wanajua mechi zilichezwa Dodoma. Ashanti kuongea kocha
Ashanti, kocha mkuu wa Ashanti ametoka hapo.
mrefu. Kwa hiyo tumpe heshima yake.
Sawa. Nashukuru. JKT Tanzania na Tanzania Prison, hizi ni timu za majeshi. Jana tulikuwa na kajimjadala ka timu za majeshi hapa. Natamani Zaka angekuwepo jana lakini hakuwepo. Zaka ndo huyo umndani mwanajeshi wetu ni Zaka. Zaka habari za majeshi nini mpaka kwenye boxing sijui nini basket nini netball, Zaka yeye ndo
Tala.
Mtaalamu wa timu za majeshi.
mtaalamu wetu wa masuala hayo. Anajua wachezaji wa netball wa timu za majeshi zote anawajua, basket nini. Hebu tu leo timu za majeshi. Leo kuna battle ya majeshi. Hii na tunahitaji dabi ya majeshi. Tauliza wachambuzi kina James, ikitokea timu za jeshi wake wanakuambia hii Mbeya dabi, hii Kariakoo dabi.
Dabi dabi.
Sasa hii inaitwa dabi ya majeshi.
Ingekuwa labda Ruvu Shooting na JKT Tanzania ndio tunge.
Ruvu si timu ya jeshi tena.
Na?
Ruvu sio timu ya jeshi tena.
Ni ya nini?
Ya kiraia. Labda kama hujui. Ruvu iliondolewa katika orodha ya timu za majeshi. Sasa hivi inamilikiwa na Senate. Unanicheka.
Kiongozwa na Bwana Bwire au?
Mkurugenzi mkuu Bwana Masau Bwire.
Sasa Bwire au?
Naam, hii mechi kati ya JKT Tanzania na Tanzania Prisons. Ni timu za majeshi hizi. Tulikuwa tunazungumza jana, timu za majeshi zimekuwa zinaruhusu sana timu za kiraia ziongoze. Sasa leo wanakutana wenyewe hawa. Amiri Mhando, tuanze na wewe ambaye jana ukuwepo. Tarajie mechi aina gani leo saa 8 mchana pale uwanja wa Meja Isamuhyo?
Nafikiri tutarajie mechi ambayo ina upinzani, mechi nzuri kwa sababu mara ya mwisho amefungwa, mechi ya mwisho amefungwa JKT Tanzania kwenye uwanja wake, amefungwa na Azam.
Kombe la Azam Sports Federation.
Okay,
Kwenye ligi,
Kwenye ligi.
nadhani between them.
kwenye ligi amefungwa mechi ya mwisho goli 1.
Ndio goli moja.
Na hiyo ndio mechi ya kwanza ya JKT Tanzania kupoteza kwa maana ya kufungwa.
Kupoteza.
Lakini Prisons wamekuwa hawana matokeo mazuri.
Kabisa kabisa.
Yaani ni timu ambayo sasa hivi mtu ukikutana nayo cha kwanza unaamini, yani ukiziweka katika mizania hizo timu mbili unaipa nafasi ile timu nyingine. Lakini sasa naamini nao wamejifunza kutokana na makosa, kwa sababu sasa hivi ligi inaenda raundi ya 11. Na maana tunaelekea katika hatua mbaya zaidi ambazo kila mechi unaopoteza sasa inakuwa mbaya, unakumbuka iliyopita.
Inayoyoma. Sema naye mwanangu wewe kama Dalikimo kuna giti lote unacharaza uongo.
Kwa hiyo kwa mazingira hayo Bin Zuberi naona kama utakuwa ni mchezo mzuri, na kwa wale ambao sio wapenzi ambao wana ushabiki wa timu fulani zile kubwa, nafikiri kama wana nafasi kuanzia saa 8 waangalie Azam, wanaweza wakaona mpira fulani wa tofauti Azam Sports 2.
Azam Sports 2 kabisa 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 kabisa, mechi tamu.
Kwa ndo
Anwari, maeneo ya kwako kule nyumbani kwako, kama utaamua kuwa mwadilifu waweza kutoka tena msuli.
Naam. Kabisa, karibu. Naenda uwanjani.
Maana kuna uwanja fulani Zanzibar unaitwa, ulikuwa unaitwa Mao Zedong.
Kabisa.
Mnaujua?
naam.
Ule uwanja
Bado upo, sio kwamba ulikuwa hapo.
Upo.
uko katikati Uswahilini pale, unaenda golf Gymkhana unapita nyuma nyuma huko.
Unafanywa huko.
Sasa pale kuna mamwinyi wengine wa yani kama inapigwa zile game za unaelewa eh? Mtu anatoka na mswaki wake na msuli tu amekata kigilio na wewe piga wewe.
Anaagiza na chai hapo hapo.
Tuendelee. Kwa hiyo pale kwako jirani sana. Sasa hii mechi ni ya kwanza ya msimu wanakutana katika ligi, lakini JKT wakati imeshajihakikishia kwamba tumerudi ligi kuu, walicheza na hawa Prison kwenye kombe la Azam Sports Federation, wakumbuka eh?
Naam.
Wakaitoa Tanzania Prison iliyokuwa bora kabisa kama utakumbuka, Bakari Shime akaenda akakwama kwa Singida. Ulivyoona na zilivyo hizi timu sasa, unatarajia nini leo pale?
Natarajia ni hali itakuwa ngumu kidogo kwa Tanzania Prisons kwa sababu Tanzania Prisons wanarejea tena kwa mara nyingine Dar es Salaam ambapo hawakuvuna point hata moja. Kwa sababu walikuja hapa wakacheza na Simba, Yanga na Azam na hawakuvuna point hata moja. Sasa naona itakuwa ni kazi ngumu sana kucheza na JKT ambayo imetoka kujeruhiwa na Azam. Na hata ukiangalia mechi ya Azam, si kwamba JKT Tanzania walizidiwa sana, lakini Azam ni timu kubwa, wanajua kutumia nafasi. Ukiangalia goli la Zaidi ni goli zuri sana, walitumia nafasi, pasi ilipigwa cross akamalizia, unaona. Kwa hiyo sasa ukiangalia sidhani kama Tanzania Prisons, sioni kama inaweza kapata, yani itapata urahisi ama itapata matokeo. Pengine matokeo ambayo nafikiri wanaweza kupata labda ni sare. Lakini itakuwa ni mechi ngumu sana na Baresi inabidi afanye kazi kubwa sana kwenye kikosi chake. Bado Tanzania Prisons inapambana sana kupata mmaliziaji pale toka aondoke Rashid Mo Rashid. Bado kina John Bosco hajaweza yani kufanya kile kitu katika nafasi ya umaliziaji. Lakini JKT Tanzania nikiangalia nayo ina mapungufu yake, lakini bado inakuja licha kwamba imefungwa nyumbani, lakini hata ukiangalia matokeo ya nyuma ilikuwa sare zimetawala, lakini angalau bado wanaonyesha wanajitahidi. Naamini bado Bakari Shime anaweza akafanya kitu leo.
Mgaa Kingoba, nakumbuka wakati fulani Prison ilikuwa timu yako sana hii, ama nasema uongo?
Yeah. Ni kweli Mahmud, wakati fulani nilikuwa na sijui ni mahaba au nini, lakini nilikuwa karibu sana na hiyo timu unapaka Twalibu, Alhaji Twalibu, kwa hiyo alisaidia nikawa naifahamu vizuri, na bahati nyingine nzuri wakati fulani akawa rafiki yetu ndugu yetu Charles Boniface Mkwasa alikuwa pale kama kocha, kwa hiyo na ukaribu naye pia pengine ilinisaidia kujua vitu vingi vya Prison.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani Twalib Twalib.
Na tulijadili jana na leo, imeanza vibaya msimu, haiko vizuri, ni ukweli kabisa. Kiwango kilichoonyesha mwaka jana mpaka tukafika nafasi ya 4 sio ambacho kinafanyika sasa. Kwa hiyo kuna tatizo pale.
Lakini bado na wachezaji wake wazuri tu, wale wakina Jeremia Juma Mgunda, wako wale kina Kimenya ambao wanatumia taifa.
Ndio. Juma Mgunda. Namba Menya.
Yaani bado hawajapata pigo la kuondokewa na mtu baada ya msimu uliopita.
Ndio.
Lakini nashangaa tu mipango imekuwa tofauti na ilivyokuwa.
Ni kweli Mahmud anasema kwamba mipango inaonekana haijakubali. Tulizungumza siku ile hapa, chemistry haijakubali kwao. Inaonekana kuna kitu kwenye msimu hapa kocha hajakiona kinawaangusha. Kwa hiyo kama alivyosema wenzangu, wanaingia leo wao wakionekana ni wasiopewa nafasi ya kupata ushindi, labda itokee kingine, lakini kwa ubora ambao wenzao wanao, kiwango ambacho wamekionyesha JKT, unaona kabisa kwamba ni mechi ambayo Prison wanabidi watoe msuli sana kupata matokeo pale Mbweni kule.
Sawa sawa. Narudi kwako Amiri Mhando. Alliance baada ya vipigo mfululizo leo wako nyumbani uwanja wa Nyamagana pale Mwanza. Alliance wanatumia uwanja wa Nyamagana.
Naam.
Mbao ndo hapo Kirumba, kwa sababu takufahamisha kuhusu mji wa Mwanza. Kuna Mwanza mjini ndo pale Nyamagana.
Sawa.
Mwanza nje ya miji huko ndo kwa Kirumba Kirumba huko.
Sawa.
Ushaona bwana. Sasa watoto wa mjini Alliance.
Leo wanawakaribisha Coast pale Mwanza. Hii mechi tutarajie nini nayo Alliance na Coast?
Kwangu mimi naona timu zote mbili hazina matokeo kabisa, ingawa Coast afadhali huwa wanapata sare, lakini Alliance kama unavyojua mechi ya mwisho hapa ndio timu ambayo imefungwa
Yeah.
Coast washashinda mpaka ugenini, kwa walimpiga Ruvu kule nani, au sio Coast?
mwanzoni. Kuna yani ni watu ambao huwa hawatabiriki Coast, lakini matokeo ya
Coast
Ndio.
sare huwa ndio
mwendo wao si mbaya sana.
Sasa imetawala.
matokeo ya sare ndio ambayo Coast wanayo sana.
Kwenye mbio za ubingwa wapo, lakini kwenye timu ambazo zitashiriki ligi vizuri Coast unaweza kaihesabu.
Na kwenye mpira na kwenye ligi Binzuberi unapotoka sare tatu mfululizo ni matokeo mabaya.
Na timu zipi? Na timu zipi?
Sawa. Kwa hiyo kwa Alliance mechi ya mwisho wamefungwa na Simba, kipigo kikubwa tu. Naamini sasa kwa kurudi kwenye uwanja wao wa nyumbani watakuwa wanataka angalau kuwafurahisha mashabiki wao. Na sio hivyo, tunafikiri pia alipoteza na Young Africans hapa. Kwa hiyo Alliance ametoka hana alichoambulia katika mechi zake za ugenini huko. Kwa hiyo kwa kucheza nyumbani naamini atakuwa anataka kufanya vizuri, lakini Coast nayo kama nilivyotangulia kusema kwamba imekuwa ni timu ambayo sio tabirika.
Okay, nashukuru sana.
Mechi moja anafanya vizuri, mechi moja anapoteza katika msingi wa namna hiyo. Kwa hiyo naamini pengine kuna kitu tutakiona kwenye mechi yao.
Asante sana Amiri Dimhando. Anwari Mkama, uwanja wa Namfua kule Singida.
Naam.
Singida wanakaribisha Azam Football Club. Hii mechi Singida wanakutana na timu ambayo imewachukulia mwalimu na wachezaji. Ko Pluijm anarudi Namfua kwa mara ya kwanza tangu aondoke. Hii ni mechi ya aina gani?
Hii ni mechi ambayo unapambana mpinzani wako ambaye anakufahamu vizuri sana. Na mpinzani anakuja katika kipindi ambacho kibaya sana, ambacho katika kipindi wewe umetoka kumnyukwa goli 3. Bwana Singida ametoka kupigwa goli 3 katika mechi iliyopita na Ruvu pasipo kutarajiwa.
Tatu.
Sasa bado Singida hali haijakaa vizuri, na haijakaa vizuri kuanzia hata kwenye utawala huko juu na kushuka chini, lakini pia hata benchi la ufundi bado halijaweza, ni benchi la ufundi geni ambalo bado halijaweza kuwa na wachezaji vizuri. Kwa hiyo mimi naiangalia mechi ambayo Pluijm anaenda katika mazingira ambayo anayafahamu, wachezaji wanaifahamu Singida, baadhi ya wachezaji wa Singida na Azam hivi sasa wapo moto. Wapo moto kwa sababu hata safu yao ya ushambuliaji toka arudi Donald Ngoma, unaona kabisa kuna ukomavu upo, kuna mchezaji ambaye anamtegemea anaweza akahold mpira akasubiri wengine kina zaidi wachezaji chipukizi hawa wakafanya kitu. Kwa hiyo nikiangalia bado nafasi ambayo naiona Azam kitu ambacho kinaweza kikawasumbua ni aina ya uwanja. Kwa sababu tumezoea wenyewe pitch yao ni pitch ya uhakika. Sehemu nyingine kidogo anapata tabu. Hata ukiangalia mechi ya JKT Tanzania ukiangalia kidogo alipata shida, japo pitch ya JKT Tanzania ni nzuri kidogo kuliko nadhani ya Namfua.
Nzuri.
Kwa hiyo nachoona kitakachowagharimu ama kitakachowachelewesha kupata ushindi ama magoli mengi pengine inaweza ikawa ni nyasi zile za uwanja ama aina ya uwanja, lakini mimi bado point yangu na hapa Pluijm anaweza kaibuka na ushindi.
Asante sana Anwari Mkama. Mgaya Kingoba.
Ndio.
Hans van der Pluijm anarudi leo Namfua na anakwenda kukutana na timu ambayo ipo chini ya kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Morocco, ambaye kwa sasa anasaidiwa na Nsajigwa Shadrack, aliyekuwa kocha na mchezaji wa Yanga wakati fulani.
Msaidizi wa Yanga. Ndio. Ni kama sema Anuari, ni timu mbili ambazo zina vitu fulani vinafanana fanana, kwa maana huyu anaijua huyu, huyu anajua huku na huyu alikuwa hapo, kama ulivyoelezea Nsajigwa alikuwa huku Morocco, lakini Pluijm alikuwa Singida, sasa yuko Azam na amechukua baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwanza ni mechi nzuri. Ni bahati mbaya Singida naye kama alisema Anuari anapepesuka, sijui nini kimeikumba, lakini tuliona msimu uliopita ni moja ya timu ambazo zilikuwa zinaangaliwa kwa jicho la aina yake kwamba lingekusumbua hizi timu pendwa za Tanzania. Kwa hiyo kwa Azam na Singida ni mechi nzuri, ni mechi ambayo itakuwa na ufundi kutokana na utaalamu wa makocha wote. Medi umemzungumzia, ndio kocha wetu msaidizi wa timu ya taifa, lakini Pluijm anajulikana uwezo wake, lakini kule kuna Nsajigwa ambaye naye ana vitu ambavyo pengine anavijua kuhusu utaalamu wa Mholanzi, kwa hiyo atataka vitumike kama njia ya kuizuia Azam kupata ushindi pale Namfua leo. Lakini ni mechi ambayo kwa mizania inaweza kuwa ni mechi inaonekana Azam wako juu zaidi ya Singida, lakini bado unaweza kuona Singida inaweza kupata matokeo au kalazimisha hata sare kwake kutokana na aina ya wachezaji walionao na ubora wa timu zote mbili ukilinganisha.
Nashukuru sana Mgaya Kingoba. Amiri, nimerudi kwako tena.
Naam.
Uwanja wa Manungu Complex kule kutoka kuna dabi ya sukari. Sukari kutoka Bukoba na sukari ya pale pale Manungu. Sugar Derby. Mecky Maxime Anarudi nyumbani Manungu, anakwenda kukutana na timu ya mchezaji mwenzake wa zamani wa Mtibwa
Anarudi nyumbani. Naam.
Rafiki yake.
Sugar, Zuberi Katwila.
Zuberi Katwila.
Naam, hapa na kwenyewe pakoje?
Nafikiri ligi kama inataka kufanana na ligi yetu kwamba Kagera tofauti na msimu uliopita. Kagera safari wanakwenda Manungu wakiwa sio wale Kagera wagonjwa. Kagera ambao wako vizuri kama Azam, kama Yanga.
Na nitakukumbusha kitu kimoja wakati tunaendelea kuzungumza.
Naam.
Ile Kagera gonjwa ile ilikwenda kupata ushindi wa kwanza Manungu.
Nilikuwa na nani hivyo. Kwa hiyo Kagera ambayo nayo yani haijapoteza. Unapozungumzia timu ambazo hazijaonja ladha au uchungu, maana ladha inaweza kuwa nzuri ambazo zimeonja machungu ya kufungwa, basi Kagera haipo kama ilivyo Yanga, kama ilivyo Azam. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa kwao ni faida kubwa. Lakini Mtibwa miaka ya nyuma ilikuwa na sifa moja, wakati huo ndugu yangu Mgaya alikuwa nayo yuko karibu, alisema wakati uko Prisons, lakini wakati huo yuko karibu, ilikuwa uwanja wake wa nyumbani pale, uwanja wake wa nyumbani pale ilikuwa kupata matokeo tofauti, yani ya kufungwa ilikuwa ni nadra sana, ingawa siku za karibuni ikiwemo ligi hii watu wamechukua pointi 3 pale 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 Manungu.
Una lako jambo wewe.
Yes.
Lakini ukiangalia ni makocha vijana, mimi nawaangalia wao Zuberi na Meki, na wamewahi kufanya kazi pamoja pale pale, mmoja akiwa kocha mwingine akiwa kama kocha msaidizi. Kwa hiyo tutarajie mechi fulani ambayo Bin Zuberi inaweza ikawa ni nzuri sana pengine kuliko nyingine ambazo zinachezwa leo.
Huo ni mtazamo wa Amiri Mhando. Kwako Anuari Mkama?
Ni kweli itakuwa ni mechi ngumu kama alivyosema Amiri hapa, kwa sababu watu wanafahamiana na si tu wanafahamiana, hata wachezaji kuna nyakati walicheza pamoja, kwa hiyo wanajuana vizuri sana. Lakini ukiangalia Mtibwa hakupata matokeo mazuri Mwanza, kumbukumbu zangu zinaniambia na mbao. Sasa Mtibwa si ile Mtibwa ambayo
Kafungwa.
Sio Mwanza tu, mechi zote mbili wamepigwa Mwanza,
Mfungwa.
hajapata matokeo mazuri, hajapata matokeo mazuri.
wamepigwa na Shinyanga.
Kwa hiyo ukiangalia Mtibwa si Mtibwa msimu huu wa 18 na 19 si Mtibwa wa msimu uliopita. Ilianza vizuri sana. Na jana ulikuwa unasema hapa Bin Zuberi kuna timu inajikusanyia pointi baadaye afu inakwenda kupumzika.
Lakini jina sikuitaja na sikumaanisha timu hiyo.
Najua ulikuwa unaisema timu. Ukuitaja jina. Sawa, na mimi sijakwambia umeitaja jina, lakini mimi binafsi naiona ni Mtibwa.
Lakini sikumaanisha pia timu hiyo.
Unamuelewa?
Namuelewa anachokiongea.
Unamuelewa yani anamaanisha nini?
Namuelewa anamaanisha nini. Alikuwa anasema timu yako Amiri, timu ya Mtibwa ambayo
Imekuwa tena Mtibwa.
inajikusanyia, ina mtindo wa kujikusanyia point, lakini sasa naona msimu huu kidogo imekuwa ni tofauti. Umekuwa ni tofauti kwa sababu tumezoea Mtibwa inafanya vizuri, inaenda kwenye kombe la Mapinduzi. Kishaenda kwenye kombe la Mapinduzi, shughuli imelala.
Kirudi ndo.
Lakini sasa hivi inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri, bado mimi naona itakuwa ni 50-50, lakini lolote linaweza likatokea. Kagera Sugar anaweza kupata point.
Asante. Mgaya, narudi kwako. Wakati fulani kumekuwa kuna mambo yanazungumzwa sema hawa Mtibwa na Kagera game zao huwa za Kichina. Kwamba huwa wanaangalia tu nani anahitaji ushindi kwa sasa hivi, nani anahitaji nini. Wakiona kwamba hakuna mahitaji muhimu kwa mtu fulani ndio mpira unachezwa, vinginevyo huwa inakuwa magumashi. Umenielewa? Lakini nataka kuwa wazi sana.
Nimekuelewa. Nimekuelewa, lakini mimi naona kama ni zote zina sababu za kushindana pale na kupata matokeo. Kwa hiyo inawezekana ni Peter ndio.
Kwa mfano game ya msimu ule iliyopita, msimu uliopita wanasema how come wao washindwe kote waweze hapa tena kabla ya Januari, kwa mapinduzi isha, baada ya mapinduzi sawa, lakini ilikuwa mapema, sema haiwezekani.
Kabla.
So kuna picha, kuna imani hiyo kwamba Kagera na Mtibwa mara nyingi si mechi halisi.
Wakati fulani zinaamua kubebana, mmoja asiende. Na ni kweli inawezekana ni dhana ambayo ipo kwenye mashabiki wa soka, lakini mimi naona kama ni mechi ambayo kila mmoja anatafuta heshima yake, na kwa makocha tofauti wameelezea makocha wa sasa na hata waliopita. Kwa hiyo ni mechi ambayo pengine kila mmoja anataka kupata pointi mapema ili awe kwenye hizo nafasi ambazo zitamsumbua mbele ya safari. Kwa hiyo sioni kama ni mechi ambayo mtu anaweza kuamua kwamba bwana tumsaidie huyu asogee kwa sasa. Hapana, naona ni mechi ambayo ya ushindani na ni mechi ambayo kila mmoja anatafuta matokeo kujiweka vizuri. Usisahau pia nao makocha na wachezaji ni waajiriwa, wanalipwa mishahara kufanya vizuri. Kwa hiyo hata Misenyi wakiwa wamepata matokeo mabaya, shauri yao wenzao wa Manungu kuna Turiani watakuwa wanataka kupata matokeo mazuri.
Sawa, nashukuru sana Bwana Mgaa Kingoba. Wiki hii shirikisho la soka Tanzania limemteua Ami Conrad Ninje kuwa mkurugenzi wa ufundi, akichukua nafasi iliyokuwa inakaimiwa. Kiswahili fasaha kukaimiwa.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni Kiswahili fasaha. Nashukuru sana mkurugenzi wangu wa Kiswahili Bwana Mgaa Kingoba na Anuari Mkama na Amiri Mhando, nyinyi Wabantu hakuna shaka.
Sahihi. Uko vizuri kabisa.
Kaimiwa.
Ilikuwa inakaimiwa na Oscar Milambo. Milambo sasa anarudi kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys.
27. Yes.
Na swali langu la kwanza, nianze na wewe mwenyewe Amiri Mhando, Huyu ni mtu sahihi kwa nafasi hii na mahitaji halisi ya nchi, kwa sababu kuna mahitaji ya nchi. Nchi inahitaji mtu fulani wa kuwa mkurugenzi wa ufundi. Sizungumzii mahitaji ya watu ambao wako kwenye ofisi pale, hapana. Nchi inahitaji mtu wa aina gani kwa mkurugenzi wa ufundi? Je, na huyo mtu ndo huyu Amiri?
Mkurugenzi wa ufundi kwanza, Bin Zuberi, nashukuru kwa swali lako. Mtu awe mkurugenzi wa ufundi inabidi awe mbobevu, mtu ambaye amebobea katika masuala ya kiufundi, kwa maana ya kwamba kwenye mpira wa miguu ama amewahi kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa katika ngazi ya timu ya taifa, lakini pia ni mtu ambaye ameshiriki katika mpira wa miguu kuanzia ngazi ile yenyewe kwenye mpira wanaita grassroots, kutoka chini kabisa kule ameshiriki katika mazingira ya namna hiyo. Lakini pia ili mtu awe mkurugenzi wa ufundi inabidi awe mbobevu katika masuala ya utawala wa mpira wa miguu, yenyewe tunajiita football administration.
Administrator
Kwa maana kwamba unachoenda kufanya pale wewe, ile ndio biashara yenyewe ya mpira wa miguu, yani mpira wa miguu uchezwe. We yani ndio, yani we ndio kichwa, kwa maana unaenda pale kwenye mpira wa miguu uchezwe. Tulikuwa nao kwa Tanzania hapa wanaohusiana na kwenye ufundi, tulikuwa na Sande Kayuni, tunaye Salum
Bombezi. Kayuni. Salmada.
Salum Madadi
Madadi, tunaye pia ambaye hakuwahi kuwa mkurugenzi wa ufundi lakini mtu ambaye ana elimu hiyo, Dr.
Mshindo Msola.
Mshindo Msola.
Mshindo Msola.
Tunaye Charles Boniface Mkwasa, yeye anazungumzia watu ambao wako katika renki ya juu.
Mkwasi.
Unapozungumzia kwamba unahitaji watu ambao ama wamecheza mpira kuanzia huko chini ama wamefundisha katika ngazi mpaka ya timu ya taifa.
Na
na amekuwa
Lakini
utawala.
administrator pia.
Na utawala.
sasa unapokuja kwenye watawala watupu hawajawahi kuwa labda kufundisha au vipi, tunaye mtu mmoja anaitwa Henry Tandau. Yani mtu ambaye ni CAF instructor, FIFA instructor, mtu ambaye ana uzoefu wa namna hiyo.
Na kiutawala.
Sasa sifa
Ahead of all of people.
hizi zinakufanya uweze kukaa kwenye nafasi kama hiyo. Tunaweza tukaangalia wenzetu Burundi, mkurugenzi wao ufundi yuko namna gani? Kenya, mkurugenzi wao ufundi yuko namna gani? Na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa swali lako, inawezekana Bwana Ammy Ninje ana uzoefu, asiwe na uzoefu kama hao, lakini kwa mazingira mengine ya sasa hivi mpira pia unabadilika. Sio lazima sana muishi kwa mazoea. Sio lazima sana Bin Zuberi, kwa sababu wewe umekaa newsroom miaka 15, basi yule ambaye amekuja amekaa miezi 6 yani useme unamdharau kwamba hana uwezo. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa experience yake inawezekana hakucheza timu ya taifa, hilo halibishani. Aliitwa kwenye timu ya taifa mwaka 2002, 2002, 2003 aliitwa kwenye timu ya taifa, inawezekana hakupata nafasi, lakini ni mtu ambaye ana uelewa mkubwa, amekaa nje, amekutana na watu, unajua na kusafiri wakati mwingine inaweza kukusaidia, unapata exposure, vitu kama hivyo.
Pina ngapi? Namba.
Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri tumpe muda, na hatuna sababu ya sasa ya kuanza kusema huyu ni mtu sahihi au sio mtu sahihi. Waliokaa ni watu ambao wana uzoefu wa mpira wa miguu. Katibu mkuu wa TFF amecheza timu ya taifa, ni mtu anayeelewa mpira wa miguu
Hajacheza timu ya taifa kati ya mkoa wa taifa, hajacheza timu ya vijana.
vyovyote itakavyokuwa.
Ya taifa lakini ilikuwa.
Rais wa TFF ni mtu ambaye ana uzoefu wa mpira wa miguu. Kuna wajumbe wa kamati ya utendaji mule. Kamati ya ufundi ya TFF ina watu ambao wana uzoefu, wana elimu ya mpira wa miguu pengine kuliko sisi tunachojadili. Kwa hiyo wao kwa sababu wamekaa nani, wamefikiria kwamba bwana huyu ni mtu sahihi, basi mimi naamini ni mtu sahihi. Hiyo ndio mtazamo wangu Bin Zuberi.
Nashukuru sana. Anwar, kama umesikia maelezo mazuri marefu ya Amiri Mhando kuhusu mkurugenzi wa ufundi.
Naam.
Ametusaidia kujua sifa ya mkurugenzi wa ufundi na sifa alizoziainisha Amiri Mhando, Ammy Ninje anazo
Baadhi ya sifa anazo.
kama ambazo anazo.
Sifa ambayo anayo Ammy Ninje ni uzoefu wa soka la nje. Ammy Ninje ukiangalia daraja yake, leseni yake.
Huu uzoefu wa soka ya nje, naomba kidogo mtuweke wazi, unapatikana vipi? Kwa sababu uzoefu wa soka ya nje ni kwamba umeenda tu nje, umecheza timu hazieleweki ziko daraja la ngapi, umeenda umekuwa attached kwenye academy na nini, basi tayari una uzoefu wa soka ya nje.
Unajua uzoefu Bin Zuberi unamaanisha vitu vingi. Hiyo pia ni sehemu ya uzoefu, kwa sababu uzoefu unaweza kuwa umecheza, uzoefu unaweza kuwa umesomea pia na umekaa una uzoefu. Lakini huyu bwana nikimwangalia, kwa sababu alipokuja mara ya kwanza alisema mimi nina uwezo wa kuwaunganisha wachezaji wa Tanzania na soka la nje, na hasa Ureno, Sweden, akasema hivyo na Uingereza. Na ana leseni daraja A ya UEFA.
Iko lazima pia kitu tukiheshimu, lakini pia amefundisha timu ya vijana ya Notts County chini ya miaka 18 ya vijana. Kwa hiyo katika hilo, katika nje, kwa sababu huyu technical director ama mkurugenzi wa ufundi pia ni lazima pia awe na muunganiko na hata pia na soka la nje. Katika hilo anao, lakini ukirudi nyumbani Amini Nje ana tatizo. Tatizo ni kwamba hana uzoefu wa soka la ndani, na tunapozungumza mkurugenzi wa ufundi, huyo ndio ambaye anatengeneza falsafa ya nchi husika inatakiwa icheze vipi mpira. Sasa unapokuja katika swala zima la uzoefu wa ndani, Amini Nje ana tatizo kubwa sana. Na hapo sasa Amini Nje, mimi ningekuwa Amini Nje, kwa sababu sasa hivi kama alivyosema Amira ameongea vizuri sana, naweza nikasema kidiplomasia wa hali ya juu kwamba hatuna wakati sasa hivi wa kujaribu kuhukumu kwamba huyu mtu ashakuja, tumshauri sasa. Mimi Amini Nje, ningekuwa mimi Amini Nje, jambo la kwanza ningefanya ni kuwaona watu ambao wamewataja Amiri. Ningemuona Henry Tandau, ningemuona Sande Barton Kayuni, kwa sababu Sande Kayuni amefanya vitu vikubwa sana. Hawa wachezaji ambao tunawategemea leo, kina Ulimwengu, kina nani, wote wametoka katika kipindi ambacho yeye alikuwa ni technical director. Na wakati huo kulikuwa kuna michezo mingi sana vijana. Ukienda pale TFF watu walikuwa wanacheza muda wote Bin Zuberi. Sisi wakati ule mimi nakumbuka na ripoti muda wote nilikuwa nashinda pale kina Bwana Samata anaitwa pale. Kwa hiyo hiyo kitu iko anastahili kukifanya. Hakutane na wao wazoefu, akae nao chini kwa nidhamu, atulie, ajishushe, wamshauri, alafu sasa aende kuanzia hapo. Lakini huyu ni mtu mkubwa, hiki ni cheo kikubwa sana ambacho kinachora taswira ama falsafa ya mpira wa Tanzania. Yaani huyu ndio anaweza katubeba ama katuangusha.
Bin Zuberi kabla hajaingia Mgaya.
Samahani kidogo. Umemsikia, nitakuja kwa Amiri, nitakupa nafasi tena. Umemsikia Anwari anakuambia baada ya kuteuliwa huyu mkurugenzi wetu kuna sifa anazikosa. Kwa hiyo ndio akatafuta wenye sifa, sasa ndo ampe wamwelekeze kafanye nini ili wewe unasemaje?
Anuari inawezekana yuko sahihi, lakini inawezekana pia haiko sahihi. Amiri pia amesema vizuri tu na mimi ngoja nitoe mchango wangu. Mimi ninachokiona kwanza kimoja kabisa kwa Amini Nje amepata bahati mbaya na ambayo hii haifichiki kwamba alipewa majukumu kwenye timu ya taifa hakufanya vizuri. Na Watanzania wengi bahati mbaya nyingine hakuwa pengine wanamfahamu vizuri. Kwa hiyo wakamwona mara sijui alipelekwa timu gani akakwama kwama hapa mara tukaona kapelekwa mahali pengine Watanzania wanahamaki. Huyu wa nini anabebwa wa nini? Lakini bahati nzuri ni kwamba kuna imani kubwa imejengwa ndani ya shirikisho la soka kwa Amini Nje. Na hiyo imani mimi naamini ndio ambayo Amini Nje anataka atuthibitishie Watanzania kwamba anaiweza ile kazi aliyopewa. Lakini pia yamegusiwa gusiwa, Anuari amesema hapa, amesema kwamba huyu bwana abidi akaomba ushauri, lakini amesema kitu kingine kwamba majukumu yake yale ameyataja taja. Baadhi ya majukumu yake hayo ndo ambayo pengine ukiacha sifa ambazo amezielezea Amiri ambazo zinamfanya yeye, inawezekana hili la nje alilozungumza Anuari lisiwe na mchango mkubwa, kwamba hilo la nje imemsaidia kupata hizo sifa za kuingia pale. Lakini mimi naloliona kubwa ni yale majukumu ambayo atayafanya, kwamba hayo ndo ambayo yatasaidia sisi kwamba tusonge mbele ama turudi. Kwa hiyo haya majukumu ambayo mojawapo ni hili la kuinua vipaji la vijana au kufanya mpira wetu ucheze, amesema Anuari ndo hilo kwamba yeye ndo atakuwa kiongozi katika dira ambayo tunataka kuenda timu yetu ya taifa, kuanzia hizi za vijana mpaka huko. Kwa hiyo yeye kwa majukumu yake, Amiri amesema si tumpe muda au nini, si kuna neno ametumia. Kwa majukumu yake hayo, mimi naona ndo tumwachie hiyo kazi atuonyeshe kama kweli. Kwa sababu kwa wasifu ambao Amiri amesema pia na samani, naamini hao waliomchagua wamepitia kwenye wasifu huo kwamba ili uwe mkurugenzi wa ufundi uwe na sifa hizo ambazo zimetajwa, Amiri amezieleza. Kwa hiyo naamini Amini Nje hawezi kupewa kama fadhila tu kwamba apewe mkurugenzi wa ufundi pale tusaidie. Haiwezekani, kwa sababu Karia pengine na timu yake wasingependa washiriki au wa chama, shirikisho lao au uongozi wao uhusishwe na udhaifu au wa kushindwa kwenye jambo fulani. Kwa hiyo kama amemteua na ndo amemteua, maana yake wanaamini ana sifa zote za kustahili kuwa mkurugenzi wa ufundi. Kwa hiyo tunachotakiwa ni akasimamie hayo majukumu. Kama ana mkataba wa miaka 3, basi tutamuona timu zetu za vijana zitacheza mpira.
Kwa nini tusingemtayarisha kama tumeona ana sifa moja ya kuwa na uzoefu wa mpira wa nje? Sawa. Kwa nini tusingemtayarisha kwa kumuongezea sifa zingine ili tukaje tukamtumia katika wakati mwafaka?
Mahmoud, samani Samani, hilo la sifa za nje kasema Anuari. Sio sifa pengine zilizomfanya shirikisho la soka limteue.
Samani mimi binafsi CV yake sijui vizuri, lazima niseme hapa nisimhukumu. Lakini naamini waliomteua wanajua hii sifa ya nje kwamba huyu ameiweka, lakini mimi naamini kwamba atakuwa amesoma mpira vizuri, huo utawala amefanya, ndio maana amekuwa kocha wa timu ya taifa, leseni ya UEFA.
Leseni A ya UEFA.
Hizo ni vigezo alivyo navyo ambavyo vimemwezesha kuwa mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka Tanzania. Na Amiri amesema unatakiwa uwe na leseni ngapi, leseni ngapi, leseni ambazo anazo Kayuni, anazo Mzee Madadi, anazo Msola, anazo rafiki yangu Mkwasa na wengineo. Kwa hiyo hizo naamini na yeye anazo. Kwa hiyo sasa hilo la kumshirikisha, kwa sababu muda hautusubiri. TFF walikuwa wanatafuta mtu, wameletewa pale, pengine wana majina walikwenda nayo, wakamwona Ninje miongoni mwa hao anatufaa. Kwa hiyo kwa kutumia hivyo vigezo, mimi ndo maana narudi pale pale, majukumu yake yapo, sijui atengeneze mpango mkakati wa kutuinua soka letu, sijui makocha awaendeleze, asimamie hizo klabu,
Makocha.
Lakini
leseni, sijui nini, grassroots unaosema yote.
ni mtu ambaye tumekuwa naye kwa kipindi kifupi. Tumekuwa naye katika timu ya nakuja kwako Amiri Mhando sasa. Tumekuwa naye kwenye timu ile ya Challenge na ulisikia kuliibuka migogoro ya yeye na wachezaji.
Nimaliza.
Baada ya hapo akaondolewa, akafanywa labda sema ni promotion kwa kocha mkuu wa timu ya under 20. Na kwenyewe kule alikwenda akatofautiana na wachezaji, goalkeeper Ramadhani Kabwili yule. Na hadi watu wanaamini kwamba mgogoro wake na Kabwili ulichangia kwa namna moja ama nyingine safari ya Serengeti Boys kuwa Ngorongoro Heroes kuwa fupi kwenye michuano ya kufuzu finali za under 20 za Afrika vijana. Hilo ni swali la mwisho, Amiri, jibu tufunge kipindi.
Sio lazima ufunge Mahmoud.
Mourinho ni kocha mzuri, lakini anakuwa na tofauti na wachezaji mara kwa mara, kina Lukaku na nini.
Bunda na Mourinho tangu ameanza hizo tofauti hizo, naye pia ile graph yake inaenda chini. Wakati ule agombana na wachezaji,
Kwanza leo, lakini kuanzia kina Ronaldo huko. Kwa hiyo kwenye nani?
Ike Casillas.
Ronaldo ni juzi tu baada ya kuwa tayari ameshakuwa anajiamini, amekuwa na kiburi, lakini wakati yuko Chelsea aligombana na nani?
Ndio nasema hata Inter Milan aligombana na nani?
Yule Zlatan.
Ashakuwa tayari bingwa mataji mengi ya Ulaya.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ni udhaifu wa kibinadamu, inawezekana nao.
Kwa hiyo bwana Amiri unatushawishi kwamba pamoja na haya anafaa tu.
Lakini nasema huo ni udhaifu wa kibinadamu ambao pengine
Ngoja amalize tumalize dakika moja.
Dakika moja moja
hata wewe Bin Zuberi
Aya, sawa sawa sawa.
turuhusu.
sawa, huo ni udhaifu ambao kila binadamu inawezekana.
Dakika moja amalize.
Mimi siamini katika hilo.
Tupe dakika moja.
Na unajua wakati mwingine ni vitu ambavyo vinatokea kwenye,
Amiri, hatuwezi kuchukua watu ambao kuleta mifano ya aina hiyo kwamba kwa kuwa huyu ni dhaifu basi tumkubali na dhaifu huyu.
mimi nafikiri labda mjadala wetu pengine pamoja na leo tunaweza tukaufanya kipindi kimeisha tukaufanya mzuri, tukaangalia labda kwa wenzetu pia wakoje. Nilizungumza mwanzo kwamba wanafanyaje yani.
Sawa, na mmesema dakika moja. Mwingine naye mwenye kuzungumza
Mimi ninachokiona Amininje ambacho natakiwa kujifunza nilivyomsoma mara ya kwanza, na Kiswahili napata shida kuitumia, sio naona arrogant.
Ngoja anza nimalize.
Yaani ni mtu arrogant. Sasa kwa Kiswahili sio nini? Kiburi. Yaani
Kibri.
Mtu mwenye kama kiburi.
kitu ambacho mbishi.
Mbishi,
Kiburi
Yaani
mkaidi itakuwa.
mkaidi.
anakuja Tanzania anajua kabisa nyinyi hamjui. Mimi ndo Amininje. Nyinyi hamjui chochote. Sasa kitu ambacho anatakiwa akiondoe hicho sasa. Anapokuja huku, najua hajafika Tanzania, anapokuja huku ajue kwamba anakuja katika watu katika sehemu ambayo kuna Sunday Kayuni, kuna Henry Tandau, kuna Charles Mkwasa, hao kuna Mshindo Msolla ambaye amemfundisha kumbe.
So
Unajua Mshindo Msolla amemfundisha huyu nje ya nchi. Kwa hiyo asije ana kiburi, asije arrogant, ajue kwamba anakuja katika sehemu ambapo pia kuna watu wanajua mpira na ashirikiane nao.
Na ndio hiyo Mahmoud alikuwa naisema, amesema Anwar, yani dhana aliyokuwa nayo huko na ambayo umemuuliza hata Amiri kwamba watu walimchukulia hivyo pengine kutokana na hicho alichokisema Anwar hapa.
kauli zake.
Kwamba alikuwa na vitu anavifanya pengine hata tamaduni za Kitanzania zikawa zinampa shida, ndio maana akaingia kwenye migogoro na watu. Lakini moja analo ni kututhibitishia tu kwamba hii nafasi ya kupewa kibabu mashi mnasema mjini hapa kwamba ana sifa na ana uwezo tu, atatuthibitishia. Kwa sababu ndo hicho kazi ndo ambayo atatufanya ifanye imuonyeshe. Na alisema huyo, na wewe umesema timu ya taifa na nini. Huko inawezekana pia akanyosha mikono kwamba kule alikosea, lakini
Sawa, kuna sekunde 30. Amiri.
Bin Zuberi, nashukuru. Nilikuwa nataka kusema unajua sisi tunajua sana Watanzania. Pengine cha kufanya sasa yani tupunguze ule ujuaji. Kuna group moja nipo hapa, mtu amesema hawa TFF kweli sisi tunataka kupiga hatua, wanampa timu mkurugenzi wa ufundi Ami. Yaani hata wale Waingereza kule wakisikia bwana huyu Ami ambaye huku anafundisha timu za watoto, tena anatumia timu za watoto chini ya miaka 13. Kwa hiyo ni vitu wakati mwingine vya kukatishana tamaa tu. Mimi nafikiri watu waliomteua wamejua, wamezama katika sifa zake, ila kama kutakuwa wamefanya hivyo kwa sababu tu ili kumfurahisha, hiyo itakuwa ni makosa. Hapo nao nani historia itawahukumu. Lakini kama wameifanya hivyo kwa nia thabiti na kweli wameona na sifa zinafaa, basi mimi nafikiri atatusogeza.
Nashukuru sana, nashukuru sana ndugu yangu Amiri Mhando. Sports AM ya leo Oktoba 28, 2018 ndio inaelekea kutia nanga namna hii. Katika awamu hii ya pili nilikuwa na Amiri Mhando, mzungumzaji wa mwisho hapo, yeye anatokea magazeti Ya serikali, Daily News, Habari Leo na Sport Leo. Katikati nilikuwa naye Anuari Mkama kutoka Mlimani Television, na mwisho hapa Bwana Mgaa Kingoba pia naye anatoka magazeti ya serikali, Daily News, Habari Leo na Sport Leo. Mimi naitwa Mahmud Ramadhani Zuberi. Kwa herini kwa leo.